Antonio, habari?
Safi mzima.
Mzima. Kikubwa ambacho leo umekuja kufanya hapa Yanga ni nini?
Nimekuja kuleta nini fomu za kuomba nafasi ya kazi. Nafasi za kazi zilitangazwa mbili, FEO na CEO na CFO, kitu kama hicho. Umeelewa eh? Mimi moja kati ya ile nimeomba. Nafasi ziko mbili pale. Kwa hiyo nimekuja kuomba hicho.
Kitu ambacho kimekufanya uje kuomba ni hamasa ya mashabiki wa Yanga. Wengi walikuwa wanapiga kelele Antonio Nugaz anaweza kuwepo katika hii nafasi, au wewe mwenyewe tu umeona una kitu hicho?
Swali zuri. Anayejua anajua. Na mchagizo wa DM zaidi ya 7500, mchagizo wa comment mbalimbali zinapopita habari kuhusiana na huyu, rumors mbalimbali, uwezo ambao upo ndani yangu mimi na namna ambavyo Yanga inahitaji, nikaona mimi napaswa kuomba.
Unahisi mashabiki wa Yanga wanahitaji nini hasa?
Pitia kwenye kurasa zao ndio utajua wanachohitaji. Na furaha, kuhamasishwa, kusemewa na kupewa kile ambacho kilikuwa kinakosekana, ama kipo lakini sio kwa kiwango kile ambacho wao wanakiexpect. Kiufupi, mashabiki wa Yanga wanataka msemaji mwenye mamlaka, na msemaji mwenye mamlaka, na mimi nina sifa hiyo, ndio maana nimeomba.
Kwa hiyo unaenda kushindana na Haji Manara.
Sijawahi kushindana na mtu, mimi naenda kwenye utawala, mfumo wa kuomba kazi Yanga, sio kushindana na mtu.
Mashabiki wengi wanapenda maneno. Kama Haji anatoa maneno haya, labda Antonio Nugaz atatoa maneno haya. Ndio maana wanakuona unaongea sana, kwa hiyo unaweza kufanya mashindano hayo.
Mi by professional ni journalist, sio unga unga mwana. By professional. Kwa hiyo kuna kusema mbovu na kusema hekma. Tofauti, tunatofautiana maarifa, tunatofautiana upeo, tunatofautiana mtazamo. Kwa hiyo kama inshallah nitakuwa nimepita, nitakachokifanya mimi watatofautisha kati ya anayejua na asiyejua. Yes.
Mwanachama wa Yanga Antonio Nugaz, tunaona juzi Yanga wameanza vibaya katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini wapinzani wenu jana wameanza vizuri. Hilo unalipi la kuongea hapo?
Yanga hajaanza vibaya. Yanga kafungwa mechi ya awali tu, sio mwanzo mbaya. Na ili Yanga awe bingwa ilibidi lazima afungwe. Ukiangalia na namna ambavyo kitaalamu timu ilicheza Gaborone, distance kutoka Gaborone mpaka Oliver Tambo South Africa, wamefika South Africa wakatua, wametua Jumatatu usiku wa kuamkia Jumanne. Jumanne wapumzike, Jumanne, Jumatano mechi. Do you expect wachezaji watadeliver? Kama ingekuwa ni direct flight kutoka Gaborone mpaka Dar es Salaam, wangekuwa hawana sababu, kwa sababu baada ya mechi walikuwa waondoke pale pale. Lakini sio direct flight, ni kutoka Gaborone kutua South Africa, Oliver Tambo, Oliver Tambo then Dar es Salaam. Kwa hiyo viko vingi vinachagiza. Halafu ukiangalia fiziki na ile perception, halafu ukiangalia hata Yanga walitangulia kucheza mechi ile ya Champions League, wao walicheza Jumamosi, lakini wenzetu walicheza Jumapili. Lakini Yanga akatangulizwa kwanza, hawa wakapewa tena siku. Hiyo unaweza ukaona kuna refreshness ya hawa waliokuwepo Dar es Salaam na sisi tulikuwa tumetoka. Lakini kikubwa focus ya Yanga ilikuwa ni kuweza kuangalia namna ambavyo wanasonga mbele Champions League, na Yanga wamekwenda kupindua meza ugenini. Sio unga unga mwana, sio ujanja ujanja, meza ugenini. Metacha Mnata kadaka penati, Juma Balinya kaweka chuma, watu wamesonga mbele. Na anayekuja atafanyiwa hivyo hivyo nje ndani. ZESCO tunamfunga nje inshallah, na ndani tunampiga Dar es Salaam kesho kutwa 4-0, nyumbani kwake anakufa 3-0. Hawatuwezi. ZESCO hawana timu ya kucompete na Yanga, hawana. Itokee tu kwa sababu mpira unadunda. Lakini kwa ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja, kaliba mchezaji mmoja mmoja, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wa Yanga wako juu. Hilo hata kwa loko hii huwezi kufananisha wachezaji wa Yanga na timu yoyote, isipokuwa watu wanapocheza na Yanga wanakaza mara 4, wanapewa pesa za ziada kwamba wakazieni Yanga. Kwa hiyo lazima tutanyoshana 2019 2020. Niombeni dua tu inshallah.
Mnatumia ujumbe gani wapinzani wenu katika msimu huu wa Ligi Kuu?
Situmi ujumbe wowote zaidi ya kusema mpira uwanjani na mpira wa ujanja ujanja. Ukiufanya mpira wa ujanja ujanja kwenye ligi ya ndani, Champions League itakuumbua. Umeona viporo vimekuwa vimekwenda, viporo vilitaka kuchacha vikuchacha, dhuluma imefanyika na ujanja ujanja wa hapa na pale, basi wamebaki. Yani hakuna ujanja ujanja Champions League. Yani ni kwamba once you don't deliver you are out. Yanga imedeliver. Yanga Dar es Salaam haichezi vizuri kama inavyocheza nje ya Dar es Salaam. Unakumbuka hata National Ahli kipindi kile Bahanuzi akakosa penati, akaja tena Mbuyu Twite akakosa penati, lakini ilikuwa tokea kipindi kile historia inaandikwa. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu ajalie siku itimie na Yanga ita deliver kitu tofauti na watu wanachofikiria. Yanga ni kubwa, Yanga ni brand bora Afrika na itaendelea kuwa bora.
La mwisho ambalo lilikuwa linawatatiza sana mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba, jana kuna posti ambazo zilikuwa zinatambaa sana katika mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, zikimuonyesha Antonio Nugaz wa Simba, Antonio Nugaz wa Yanga. Hii ikoje?
Iko kama ilivyokuwa. Vile vile mimi by professional ni mwanahabari, na mkumbuke promotion nyingi za Dar es Salaam zinazoshika nafanya mimi. Matangazo ni kwa mdomo wangu, behind the scene ni mimi. Ukikiona kitu mjini kimeshika kweli kweli ni mimi, kuanzia Azam, Simba na Yanga yenyewe. Lakini kazi na mapenzi utatofautisha. Unakwenda kule kwenye kazi na mapenzi. Kazi tu haifurahishi. Huwezi kufanya kazi alafu sehemu huipendi. Utafanya professionalism kwa sababu ni ajira na mimi nimeajiriwa, lazima I have to deliver. Kwa lazima ni deliver kile kitu cha watu. Lakini unafanya huku unasononeka. Kama kuna moja ya mtangazaji waliwahi kusema wao mbili sisi bila. Ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo ni ule utashi. Inafikia mapenzi yanakutana na kazi, unagundua kabisa kwamba huyu hapa yuko kazini, lakini huyu yuko kazi mapenzi. Mimi ni mwanachama hai, ni shabiki hai na ni kipenzi hai wa Dar es Salaam Young Africans. Wewe waite Young Africans, Yanga.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga kwa ujumla?
Wanachama wa Yanga naambiwa waendelee kupata tabasamu inshallah. Nitakapo kuwepo mimi hapata haribika kitu. Na waahidi. Na not only that but also inshallah kama nikifanikiwa kupita nitaifanya brand ya Yanga kuwa ni brand ya kipekee kwenye sports Tanzania, kuanzia vitendo, perception mpaka branding. Tunakwenda kuipeleka Yanga in the next level. Yes.
Asante Nugaz.
Mungu akubariki, niombeeni dua.
Asante.
Haya.
Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au ulishasoma ngazi ya cheti au diploma kwenye chuo kinachotambulika na NACTE? Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, KIUT, kilichosajiliwa na kutambulika na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma, tunakukaribisha kwenye nafasi za masomo kwa muhula wa Oktoba 2019 mpaka 2020 katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management. Chuo kina mazingira mazuri na rafiki kwa mwanafunzi kujisomea. Ada zetu ni nafuu na unaweza kulipa kwa awamu. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube at KIU Tanzania au kwenye tovuti yetu ya www.kiut.ac.tz au kwa simu namba 0768 000 808 au 0782 77 77 75 au fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam kwa maelezo zaidi. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa. Kampala University, exploring the hate.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.